Kundi la wanamgambo wa Al Shabaab limebadilisha mitindo ya kuwanasihi vijana kujiunga na kundi hilo. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed amepata fursa na kuzungumza na mwanamke mmoja ambaye anadai kumpoteza mtoto wake akiwa darasa la 8. Anasema mvulana huyo amebadilika na sasa anafuata taratibu za kundi hilo la Al Shabaab. Mtazamaji, taarifa hiyo inakujia kwenye muda usokuwa mrefu, lakini tukiendelea na taarifa nyingine, yamkini maafisa kadhaa wa shirika lisilo la serikali wametekwa nyara kwenye uvamizi uliofanyika mapema hii leo katika kambi moja ya wakimbizi. Aidha, gari moja la shirika hilo liliibiwa kwenye uvamizi huo. Yadaiwa wafanyikazi wa shirika hilo walifumaniwa na watu ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki na hadi sasa hawajulikani walipo. Mwanahabari Hamza Yusuf yuko katika sehemu hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni tukio lililotokea katika barabara kuu ya Dadaab Hagardera siku bado ikiwa changa, takriban kilomita 6 kutoka kambi kubwa ya wakimbizi nchini Kenya ya Dadaab. Kulingana na idara ya usalama katika kaunti ya Garissa, gari hilo lilikuwa na wafanyikazi 4 na wote walazimishwa kukimya na kisha gari walimokuwa wakisafiri kuegeshwa kando ya barabara vichakani huko Hagardera. Duru za usalama zinatuarifu kuwa dereva aliachiliwa pamoja na wenzake wawili na kisha kutoweka na mwanamke mmoja.
Stand up. Hey!
Kwa mjibu wa kamanda wa operesheni Omar Shurie, walituma kikosi maalum cha polisi cha kukabiliana na dharura pamoja na vyombo vingine vya usalama ili kumwokoa mteka huyo wa kike.
I'm repeating again. And we want to copy the same and support him. And we to be serious for carrying out our policing responsibility.
Visa vya ukosefu wa usalama vimesahaulika kwa muda hapa Garissa, Wajir na Mandera, lakini kisa cha hivi punde kinatonesha kidonda kilichopona, kwani ni eneo ambalo limeshuhudiwa mauaji ya kiholela, baadhi yakiongezwa na wapiganaji wa Al-Shabaab lenye makazi yake katika nchi jirani ya Somalia.
Mpaka mahali tutaipata, hata mpaka ni kesho ama kesho kutwa, hata kama wataingia Somalia, tuko na.
Na kwa kuwa eneo hilo halina masafa ya kuwezesha mawasiliano, bado taarifa kuhusu kisa hichi hakijabainika kikamilifu. Hamza Yusuf, KTN Leo, Dadaab, katika kaunti ya Garissa.